Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini almaarufu KUSO uliongoza wanafunzi kuandamana katika jiji kuu la Nairobi wakilalamikia mauaji ya kiholela kutoka kwa polisi na madai ya kupitishwa kwa sheria ya kuwanyanyasa wanafunzi wa vyuo vikuu. Wakiongozwa na rais wa muungano huo Anthony Manyara, wanafunzi hao walijawa na hamaki, waliandamana hadi majengo ya bunge wakitaka au wakikata rufaa ya malalamishi yao. Tarehe 22 mwaka jana, Carlton Maina mwenye umri wa miaka 23 alidaiwa kupigwa risasi na kuuawa na polisi katika mtaa wa Kibra. Kijana huyo alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Leeds, Uingereza.
Every month. Number 4, that all victims of police brutality and extrajudicial killings to be compensated, and National Police Service to be compelled to make a public apology and cater for hospital, burial and funeral expenses incurred. The amendment of the law to be initiated, the amendment that we as comrades want to be started, number 1, to introduce harsh penalties to the Criminal Procedure Code and the Penal Code for anyone found guilty for extrajudicial.